Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Nimekuambia hivi, leo ni siku ya kula popcorn. Leo ni siku ya kunywa vitu vya baridi kwa wale wapenzi wa vitu vya baridi. Leo ni siku ya kunywa bia. Leo ni siku ya kuvuta mashisha manini, ili mradi tu akili yako iwe comfortable, ili mradi akili yako ikae sawa, ili kupokea vitu mbalimbali kutoka kwenye mitandao ya kijamii. Kumechafuka. Nimewambia hivi, leo hatulali, yani ni mwendo wa kupeana habari kwa sababu Harmonize kakiamsha. Unaona bwana. Sasa tuko na dada wa taifa, mwanadada Mange Kimambi. Inavyoonekana ni kwamba ndo kwanza anaamka, ndo kwanza yeye mchezo ndo bado mbichi kabisa, anaupokea mikononi, anaanza kufanyia kazi. Ameweza kuibuka na mazito, na mimi nikasema wacha niwasogezee wana Together kama nilivyowaahidi kwamba leo ni mwanzo mwisho, hatulali. Yani ni mwanzo mwisho, ni mwendo wa kula popcorn mpaka akili tukae sawa, tuone vitu vinavyoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Tunavyozungumza kwa sasa hivi ni kwamba Mange Kimambi ameanza na huu ujumbe wa Harmonize, ambako Harmonize bwana aliweza kwa kusema kwamba kwa kipindi kirefu sana nimezipokea lawama kutokana kwamba kutokana ni mtu asiye kwamba za kuonekana ni mtu asiyekuwa na hekima, mwenye tamaa, aliyemtongoza mtoto na demu wake, mtoto wa demu wake. Nilikubali lawama zote zije kwangu, sikuelezea chochote almost miaka 4 kwa kulinda heshima ya mtu niliyewahi kuwa naye, lakini pia kwa kutambua yeye ni mzazi, pengine itamuumiza zaidi akijua ukweli wa mambo. Huu ni ujumbe ambao kaweza kuanza nao Mange Kimambi aliuandika Harmonize, nimeshakuletea. Anasema kwamba ila kwa kuwa ameona kudhalilishana na kunifanya nionekane sio mwema hakutoshi kufikia hatua ya kuniita chizi, basi wacha niuelezee uchizi wangu. Anasema kana binti yako akueleze vizuri kwa nini ananichukia kama anavyosemaga I hate him. Kiukweli kabisa hanichukii. Mwaka 2017 alinitafuta kupitia mdogo wake wa kiume ambaye anaitwa Paul. Wamechangia baba. Aliniambia my sister she wanna talk to you and this is her Instagram page. Anasema kwamba sikumzingatia pia kwa kuwa alikuwa bado ni mtoto sana na bado alikuwa anasoma. So alinipatia namba yake na message akaniambia kwamba nisimwambie mama yake nyingi sana. Akasema kwamba sikumzingatia kwa kuwa bado alikuwa anasoma. Baada ya hapo miaka 2 anarudi shule, anakuta penzi limekolea tui mimi na mama yake. Na kujali na kuhudumia kila unachotaka na kupatia. Na hata yeye pia baada ya kufika nyumbani nilikuwa namlea kama binti yangu, lakini akaanza kuumia. Why this? Alitamani awe yeye, alianza ask for more money. Nilimheshimu sana mpaka pale nilipokuja kugundua kwamba mabwana zako wote walikuwa unaongea nao kupitia simu yake yeye binti yako, ukiwa unajua kabisa kwamba hata nikishika simu yako siwezi kwenda kwenye chati zenu. Mimi ni mtu mzima na mwenye busara na nafahamu nyinyi ni wanawake, muda mwingine mnaweza mkaongea vitu binafsi. Baada ya kugundua kumbe mnanichora tu, ikabidi nianze kumjibu kwa nguvu zote. Kwa hiyo hata lile swala lazima taa, mimi nilishangaa ilikuwaje ikavuja wakati kuna mavideo mengi tu ya hivyo. Mange Kimambi akaja akasema hivi, wasomaji wa Mange Kimambi app, hii story kama mnakumbuka, niliwapa wiki ya kwanza kabisa app ilipoanza. Niliwaambia Paula alikuwa ana communicate na Harmonize kabla hata mama yake. Niliwaambia Paula alianza mahusiano na Harmonize kabla mama yake. Na mnakumbuka niliwaambia sababu ya Harmonize kumtolea Paula dudu kwenye ile video ilikuwa ni baada ya Harmonize kukuta meseji Kajala Masanja anachat na Paula anamwambia amjibu danga kwamba baada ya Harmonize kukuta meseji Kajala Masanja anachat na Paula anamwambia amjibu danga lake kupitia simu yake. Anasema mnakumbuka niliwaambia Paula ndo alikuwa anawasiliana na madanga ya mama yake kwa niaba ya mama yake. Then Harmonize akakuta zile meseji ndo akaona bora aendelee na mambo yake na Paula. Anasema jamani, mimi sinaga stori za uongo, it's just a matter of time.
Anasema wenyewe wanakuja kusema ukweli. So hivyo ndivyo ambavyo Mange Kimambi ameweza kuandika. It means kwamba mkeka wake umetiki. Huyu akaja akasema hujawahi kutuangusha hii sekta toka uanze kazi dada dada ramadada. Huyu akaja akasema basi leo unatoa yote kisa mkeka wako umetiki. Haya, mpe baba watoto wako staili ya Konde Boy kalewa. Yakaja akasema kwamba watu mnatoaga wapi haya maneno jamani? Kwa saa kwamba utazani kuna chuo ndugu yangu waga nasoma. Kwa saa kwamba Team Konde gonga like. Kwa saa kwamba Team Konde piteni na like zenu hapa. Kwa saa kwamba ambao tuko pamoja na Konde gonga like. Kwa saa kwamba kinachoniuzi zaidi Kajala Masanja mwanae na mwanae wote wawili wamevuliwa chupi na mwanaume mmoja alafu bado anamchokoza Harmonize. Yakaja akasema kwamba itakuwa anajua kudinya viuno vya Kimakonde. Kwa sababu kwamba mimi mwenyewe nimevurugika, utazani nimepigwa miti ese, yani naboa. Kwa sababu kwamba yani bora wanyamaze tu, maana hii ni aibu, wanamchokoza alafu akiwajibu wanamuita kichaa. Huyu mwingine pia akaja akasema, anasema kwamba tunayo kumbuka kwamba tunayo kumbukumbu dada, wewe umehitimu somo la umbea. Kwa sababu kwa maskini huyu baba aliyezaa na Kajala Masanja anajuta kuzaa na huyu dada kabisa yani. Yakaja akasema kwamba kwa nini ajute kuzaa na Kajala Masanja? Kwa sababu kwamba wow, finally umeamka dada wa taifa. Yakaja akasema kumekucha, walikuwa wanakusubiria sana humo tupostia Mange Kimambi. Anasema kama mimi tujuane hapa. Yakaja akasema ni kweli dada Mange Kimambi, wale matapeli sana jamani. Yaani ni buy one get one for free. Jamani, hajielewi ile familia. Haijielewi ile familia. Yakaja akasema maisha ya Kajala Masanja na mwanae hapana jamani, Mungu atuepushe malezi hayo, kwani ukimshirikisha mwanao mambo kwamba kwa nini umshirikishe mwanao mambo ya wanaume wako? Yakaja akasema wote hawa hawana lolote, wana miss maisha mazuri waliokuwa wanapewa na Harmonize. Wameanza kubwatuka tu jamani. Harmonize leo kabisa, funguka, toa kila kitu iko kwa roho. Anasema kwamba this act of ladies thinking many are leaders to their success should stop. Mwingine pia akaja akasema kwamba msemaji wa mwisho Tanzania nzima ni wewe Mange Kimambi.